Ni kweli kabisa, Mheshimiwa Membe jana alikuja hapa kama mgonjwa wa kawaida outpatient, na akatibiwa vizuri, anatembea tu na nguvu zake, anatembea vizuri tu bila kubebwa au kusindikizwa kufanya nini. Akatibiwa akarudi nyumbani, akaruhusiwa kurudi nyumbani. Leo asubuhi saa 12 asubuhi akaletwa hapa akiwa katika hali mbaya sana, na haraka akakimbizwa ICU. Timu ya madaktari wakaitwa, wakajaribu kumresuscitate, lakini bahati mbaya saa 2 kamili akaaga dunia. Kwa masikitiko makubwa akaaga dunia.
Na labda mlifanikiwa kubaini labda ni vitu gani ambavyo kwa vinamsumbua?
Kwa kifupi tu, alikuwa na matatizo ya kupumua, lakini katika kujaribu kumsaidia kupumua vizuri ikashindikana, ndio mambo yakaenda.
Na labda kabla hajafikishwa ICU alichukua muda gani kabla ya kupelekwa ICU baada ya kufika hapo hospitali? Au alipofika tu alienda moja kwa moja?
Alifika katika condition ambayo ilikuwa lazima awe rushed ICU kwa sababu ya kupata msaada wa haraka zaidi.
Na akiwa ICU manake jitihada mbalimbali zilifanyika.
Jitihada nyingi sana zilifanyika kujaribu kumwokoa maisha yake, lakini Mungu alimpenda zaidi, saa 2 kamili akaaga dunia.